Siku ya Jumapili ya Februari 20, Tanasha Donna aliwashukuru wafuasi wake kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kufikisha wafuasi milioni 3 kwenye ukurasa huo na kuwa star pekee nchini Kenya ambaye ana followers wengi upande wa mastaa wa kike. Sasa Huddah the Boss Chick ameamua kurusha kijembe ambacho kimeonekana kumlenga mwanadada Tanasha Donna. Kupitia Insta story, Huddah aliandika hivi: "Lol, so funny how in 2021 people still fight for who is most followed in Kenya. Africa who has most likes. Lol." Akimaanisha kuwa inafurahisha sana kuona mwaka huu 2021 watu wanapambania kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya. Kisha akaendelea, "But what's your bank balance darling?" Akimaanisha kuwa licha ya kuwa na followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, je, una kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yako? Hii imetafsiriwa kuwa ni kejeli kwenda kwa Tanasha Donna na kuwa eti licha ya kuwa na wafuasi wengi Insta hana pesa. Sasa Huddah the Boss Chick ame rise into fame kwa muda sana ukilinganisha na Tanasha Donna ambaye umaarufu wake ulikuwa mkubwa baada ya kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Huddah the Boss Chick ana followers milioni 2.1 kupitia ukurasa wake wa Instagram, na wasanii wengine wa kike wenye followers wengi nchini Kenya ni pamoja na Akothee ana followers milioni 2.6, Betty Kyallo ana followers milioni 2.6, Size 8 ana followers milioni 2.2, Vera Sidika ana followers milioni 2, Catherine Kamau ana followers milioni 1.6, Wahu ana followers milioni 1.6, Avril pia ana followers milioni 1.6. Hawa ni baadhi ya mastaa wa kike kutokea nchini Kenya ambao wana followers wengi kupitia mtandao wa Instagram, na Tanasha Donna anakuwa ni star wa pili toka Kenya mwenye followers wengi IG baada ya mchekeshaji Eric Omondi ambaye ana followers milioni 3.2. Siku zote watu wanasema ukiwa star na ukiwa na nguvu kubwa ya mitandao, basi inakuwa ni rahisi sana kuweza kupata endorsement deals. Followers milioni 3 upande wa Instagram si mchezo, ni kitu kikubwa sana, na hii ni hatua ambayo anazidi kuipiga mwanadada huyu, na ishi hapo, kwani tumeona hata upande wa kimuziki ana nguvu kubwa, kwani tumekuwa tukiona kazi ambazo anazitoa zinakuwa na watazamaji wengi kupitia akaunti yake ya YouTube. Hii hapa ni SNS Simulizi na Sauti with me, Jan Man, Jacob Medekzedek. Oh my Yahweh.